Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi ili tuangalie siasa kwa kina. Tutakuwa tunachanganua kabla ya kutamatisha hii kanda ambayo naileta kwenu chini ya dakika 10. Vile imeonekana wazi, chama cha ODM kimeweza kutangaza hatari kubwa baada ya kiongozi wa chama hicho Raila Odinga kuaga dunia, na chama cha ODM kimetangaza kujiondoa katika serikali jumuishi. Katika kanda hii nitakuonyesha, nitaweka sauti ambayo inaenda kuunda msingi hasa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia. Nani ametangaza hiyo hatari na hii inamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa tunapoingia katika uchaguzi mkuu wa 2027. Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba wewe ni mgeni, ingia na viatu karibu ili kutazama content zile ambazo tunaziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Lakini ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribe, usibonyeze tayari wewe ni subscribe. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Ndio utakuwa unapokeza notification wakati wowote ule ambao tutaweka kanda ya kukufahamisha tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama, na utasambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata mtandao wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Hatari hii ya chama cha ODM ni ipi? Baada ya Raila Odinga kuaga dunia, kuna tofauti za kisiasa haswa katika chama cha ODM ambazo tumeanza kushuhudia. Hii ni nini ambayo inaendelea? Mbunge wa eneo bunge wakilishi la Rarieda, Otiende Amollo, amejitokeza na kusema ya kwamba, ama wacha tusikize vile anazungumza, maana sauti yake ndio itaunda msingi haswa kwa kanda hii. Tusikize what he said.
We joined the broad-based government. In that context, like any government, it has a 5-year lifespan. The 5-year lifespan of this government is up to 2027, which means we continue, and no one has said others, we will continue to support this government in the context of the broad-based government for its lifespan, that is up to 2027. Up to his death, Raila had not pronounced himself on what happens in 2027 moving forward.
Umesikiza vile amesema yeye mwenyewe Otiende Amollo, mbunge wa chama cha ODM kutoka eneo bunge la Rarieda. Amesema ya kwamba wako katika serikali jumuishi ya Rais William Ruto hadi 2027. Yaani mstari wa mwisho ni 2027 kuwa katika serikali jumuishi. Na amesema Raila Odinga kabla aage dunia hakuwaambia baada ya 2027 kama watasalia kuwa katika serikali hiyo, ila tu watakaa papo hapo hadi 2027. Hii inamaanisha nini? Now, kabla nizame kwa undani, Raila Odinga kabla ya kuaga dunia naye alisema ya kwamba alipeana experts kwa government, na hiyo haimaanishi ODM was in government. Tusikize.
We are not in government. What is there is that they asked for us to give them some people to go and help them. People who are experts, who they believe can do the job correctly and properly. We have not, ODM has not entered the government. There is no contract that you've signed with Kenya Kwanza. You have not signed an agreement. We have said right from the beginning that we need a national dialogue, a national convention to discuss the issues in the country. Some of them which we raised ourselves and some of them which were raised by the youth this year when they demonstrated. That conversation has not taken place. Until that conversation takes place properly, an agreement is reached.
Yaani matamshi ya Raila ni kusema ya kwamba hawakuwa wamekuwa na agreement, makubaliano ya kufanya kazi beyond 2027, lakini sasa hivi watakuwa wanashirikiana pamoja. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context politically. Matamshi haya ya Otiende Amollo kwamba Tuko katika serikali hadi 2027, not baada ya 2027. Inamaanisha nini? Point number 1, ODM political party is divided politically. Chama cha ODM kimegawanyika sasa hivi tunapozungumza. Kivipi? Mwenyekiti wa chama cha ODM ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Homa Bay, Gladys Wanga, anasema ya kwamba Raila alituacha katika serikali jumuishi na tutaendelea kuwa hapo, meaning ODM to support the re-election of the current President William Ruto in the next general elections. Tusikize what she said during Raila Odinga's funeral.
We said always that this our father, when he says left, we go left. When he says right, we go right. When he says fire, we fire. The last instruction he left us with, and with a very clear mind. And I remember him speaking at the burial of the late Dr. Phoebe Asiyo, and he said he made a clear decision to work with you for the stability and unity of the nation inside the broad-based government. That is the last standing instruction that Baba gave us. And as a people and as a party, that is where we will stand.
Unafuatilia vile mambo yalivyo. Gladys Wanga anaunga mkono, lakini katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, ambaye sasa ako na Otiende Amollo, kina Babu Owino, wanasema ya kwamba watakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais 2027, yeye haungi mkono broad-based government. Tusikize.
Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema who has told you? Sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. Nataka niseme hapa mbele yako baba ya kwamba chama hiki ambacho umetuachia, mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga. I as Sifuna will do everything in my power to keep this party united and together. Baba alikuwa anasikiza wananchi, na mimi nataka kuencourage wanachama wa ODM. Sisi viongozi sasa tunyamaze kidogo, tusikie nyinyi mnasema nini. Nyinyi mtuambie mnataka tufanye nini na chama cha baba Raila Amolo Odinga.
Kwa hivyo vile hali ilivyo haswa katika chama cha ODM, ODM is divided, yani tuko na makundi mawili, moja inaunga mkono, moja haiungi mkono, na haya yanashuhudiwa kabla ya 2027, kumaanisha sasa hivi tumesalia na mwaka mmoja na nusu ili kampeni kuanzishwa kuchapwa rasmi katika taifa letu la Kenya. Kumaanisha huenda vile Raila Odinga aliaga dunia, kuna uwezekano mkubwa, asilimia kubwa kwamba huenda makali ya chama cha ODM yatadidimia na makali ya ODM yaende na Raila Odinga ili ODM ifike mwisho, kwa sababu sasa hivi hakuna umoja katika chama cha ODM. Wengine wanazungumza hivi, wengine wanazungumza hivi, kumaanisha they are divided politically. Namba 2, matamshi haya ya Otiende Amollo yanamaanisha nini? Opposition to reap big before 2027. Kuna wale ambao watatoka chama cha ODM waingie katika mrengo wa upinzani. Kivipi? Kalonzo Musyoka factor. Kalonzo amekuwa akisimama na Raila Odinga kwa muda mrefu, haswa kwa kumuunga mkono kuwania kiti cha urais. Kuna wale ambao wameshuhudia, hata Babu Owino aliweza kusema Kalonzo Musyoka imefika wakati wake. Wameona Kalonzo amekuwa akijitolea kisiasa kwa Raila Odinga na waseme turudishe mkono, tuingie kwa Kalonzo Musyoka ambaye yu katika mrengo wa upinzani ili kumuunga mkono kwa azima ya kuwania kiti cha urais 2027. That is how politics is. Politics is dynamic. It keeps on changing time to time. Today, I'm your enemy politically, but tomorrow nitakuwa your real friend politically. That is why they always say There is no permanent enmity in politics. So we are expecting some members in ODM to quit and join opposition before 2027. Wait and see. What do you think? ODM makali yake yatadidimia zaidi kabla ya 2027? Utanifahamisha kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini, nitakuwa napitia maoni yenu. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa siasa. I'm requesting whoever is watching this clip, if you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip on this YouTube channel, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is only we will continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the